Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim al-aziz al-alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abada al-abidin wa dahra ad-dahirin. Qala ash-shaykh al-muallif al-imam al-hafiz Abu Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullah wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain radiyallahu ankum. Faslun fi ikrahi al-muslimi al-kafir ala al-islami. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah al-ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nurika as-sari wa madadika al-jari wajma'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wajma'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kullama dhakaraka wa dhakarahu adh-dhakirun wa ghafala an dhikrika wa dhikrihi al-ghafilun. Katika kitabu Al-Adhkar min kalami Sayyid al-Abrar, Al-Imam an-Nawawi baada ya kutuelezea makafiri kumlazimisha Muislamu kukitemka neno la ukafiri na akakitemka, je, huwa kafiri Muislamu? Akatoona akatuambia la, kwa nasi ya Qur'ani na kwa ijma'i ya Waislamu wote. Lakini je, kutemka ni bora ili ailinde nafsi yake asiuliwe, ama afadhali auliwe asitemke neno la ukafiri? Pana majibu matano katika madhhab ya Shafi'i, na tukaeleza hayo. Leo atuingiza katika faslu Muislamu kumlazimisha asiyekuwa Muislamu kulitemka neno la Uislamu, yani kuingia katika Uislamu. Umekwenda ukamshikia asiyekuwa Muislamu silaha, lazima Uislamu. Lau akraha almuslimu kafiran ala alislami, lau itatokea Muislamu kumlazimisha kafiri kuingia katika Uislamu, fanataqa bishahadataini, yule kafiri akatamka shahada mbili. Fa in kana alkafiru harbiyan, ikiwa kafiri ni kafiri mpiga vita Uislamu, saha islamuhu, Uislamu wake utakuwa sahihi, kwa sababu yeye umepambana naye katika vita na aweza kujitetea. Alipoona vita umemlemea, ni harbi, yeye ampiga vita Uislamu, akatamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ina maana kwamba amekubali kutupa silaha yake, kwa hivyo Uislamu wake utakuwa sahihi. Li'annahu ikrahun bihaqqin, ni kulazimisha kwa njia iliyokuwa ya sawa ya haki. Wa in kana dhimmiyan, ikiwa ni kafiri dhimmi, na yule ambaye kwamba yuko katika dhima ya serikali ya Kiislamu, yuishi chini ya Waislamu, hana vita na Waislamu, ukaenda ukamlazimisha ukamshika silaha, lazima upige shahada mbili, lam yasir musliman, hata akapiga shahada hawe Muislamu. Lianna iltazamna alkaffa anhu, kwa sababu sisi tulijilazimisha kujikinga naye na tulijilazimisha kumlinda, akawa ni dhimmi katika dhima yetu. Fa ikrahu bighairi haqqin, kwa hiyo kule kumlazimisha itakuwa ni kumlazimisha kwa njia isiyokuwa ya sawa. Wa fihi qawlun dha'ifun, na katika kauli hii pana kauli iliyokuwa dhaifu, annahu yasiru muslim, kwamba huwa muislamu, liannahu amarahu bilhaqqi, kwa sababu amemwamrisha kwa haki. Kwa hivyo wakati utakaposhika silaha ukajifunga bomu, bwana pigeni shahada ama nitajilipua na nyinyi pia mtakonda, wakatamka shahada wote, na hali ya kuwa si makafiri wapiga vita wa Uislamu, hawawi Waislamu. Lakini ikiwa makafiri wa upiga vita Uislamu ukawalazimisha kwa njia kama hiyo, wakapiga shahada, washakuwa Waislamu wote. Faslun fi nutqi al-kafiri bishahadatayn min ghairi ikrahin, kafiri kutamka shahada mbili pasi na kulazimishwa. Asema Imam an-Nawawi, idha nataqa al-kafiru bishahadatayn bighairi ikrahin, wakati kafiri atakapotamka shahada mbili pasi na kulazimishwa. Fa in kana ala sabili al-hikaya, ikiwa kwa njia ya kutolea hikaya, bi an qala, mfano akawa kafiri asema bwana, sami'tu Zaidan yaqulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nimemsikia Zaid akisema hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu na kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Ama mmemsikia Muislamu adhini akisema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, lam yuhkam biislamihi, wakati ule kafiri hatahukumiwa kwamba madamu ametamka shahada mbili ameingia katika Uislamu.
Kwa sababu yeye ametolea hikaya, ametolea habari. Wa in nataqa bihima ba'da istid'a'i muslimin, ikiwa atatamka shahada mbili hizo baada ya muislamu kumtaka zitamke, bi an qala lahu muslimun, mfano muislamu akamwambia qul, sema la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah, sema la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah, faqala huma, naye akasema, sara musliman, pale pale atakuwa muislamu. Wa in qalahum ibtida'an la hikayatan wala bistida'in, lau atazisema shahada mbili asiyekuwa muislamu yeye mwenyewe tu kwanza, ibtidaan la hikayatan, hakuzisema kwa njia ya kutolea hikaya, kutolea habari, wala bistida'in, wala kwa kutakiwa na mtu atamke, akatamka mwenyewe. Falmadhhabu sahihu almashhuru alladhi alayhi jumhuru ashabina, madhhab iliyokuwa sahihi iliyokuwa mashhur ambayo ndiyo jamhur ya ulama wa Shafi'i wameshika msimamo huo, annahu yasiru musliman, kwamba yeye anakuwa muislamu. Waqila, na kumesemwa la yasiru, na imesemekana kwamba hawi, lihtimali alhikaya, kwa sababu ya kutukulika kule kutolea hikaya, yani kwamba yeye yotolea ni habari tu, hakusema. Wallahu rasuluhu a'lam. Amantu billah. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim al-aziz al-alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abada al-abidin wa dhahara ad-dahirin. Qala shaykh al-muallif al-imam Sayyidi Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad rahimahullah wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain radiyallahu ankum. Anwa'u min al-ilhad, anwa'u min al-ilhad. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار مفتاح باب اليسار، سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. Katika kitabu Miftahul Janna, Sayyidi Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad atuelezea anwa'un min al-ilhad, sampuli kutokana na kupinga haki. Wa min al-ilhadi, na miongoni mwa kupinga haki, ma daraja alayhi ba'd al-firaq ad-dalla, ni yale ambao wameingia katika hayo vipote viliopotea, min ta'wil ismi salati wazakati was-sawmi wal-haji wal-jannati wan-nar, kuzipondoa na kuziawili jina la sala na jina la zaka na jina la saum na jina la haji na jina la pepo na jina la moto, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, mimma jaa fi alqur'ani wa sunna, katika yalokuja matamko katika Qur'an na Sunna, bitawilatin batila, kwa tawili zilizokuwa batili, mudaddatan lima qasadahu ash-shari'u, ambazo zinaenda kinyume tafsiri hizo na tawili hizo na maelezo hayo, kwa kinyume kabisa na vile ilivyokusudia mweka sharia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min maani hadhihi al-asma, kutokana na maana ya majina kama hayo. Wa mani'atin min al-amali biha, na tawili tafsiri maelezo ambayo ni yenye kuzuilia kutumia kutenda kwa majina kama hayo, kama arada wa amar, kama alivyotaka Mungu na alivyoamrisha. Wa tawil, hiyo ni msambuli ya ilhad. Kwa hiyo bana, sala ndua bana, saumu ni kujikinga, kwa hivyo kujikinga lolote tayari ushafunga. Mfano maneno kama hayo ambapo kwamba sivyo katika sheria ilivyokusudiwa, na mtu akafuata vile unavyosema wewe, ambapo kwamba akifuata vile unavyosema wewe sivyo alivyokusudia Mungu. Mungu amekusudia swala ni ile inayojulikana. Ni moja katika sampuli za ilhad, watoka katika Uislamu. Wa tawili ayati alqur'ani bitawilatin ya abaha alma'thuru min tafsiriha, na kuziawili, kuzieleza, kuzifahamisha aya za Qur'ani kwa maelezo ambayo yale yaliyonukuliwa katika tafsiri zake yakataa, min tafsiriha. Wa taabaha balaghatu, balagha yake pia yakataa. Wal qawaidu shar'iyya al-amma, na kaida za kisheria zote zakataa. Bal taabaha al-uqulu salima, bal akili zilizokuwa za sawa pia zakataa. Kama awdaha dhalika thiqatu al-mu'arrikhin, Kama walivyoeleza hayo wa kweli katika wanatarikhi, fima rawahu anil firaq dhalla kalbaghdadi, kama katika yale ambao wamepokea kutoka na vipote vilivyopotea, kama mfano wa mwanachuoni al-Baghdadi fi al-farqi baina al-firaq, al-farq baina al-firaq, wa Ibn Hazm, na Ibn Hazm katika kitabu chake Al-Milal wan Nihal, al-farq baina al-firaq cha al-Baghdadi na Ibn Hazm katika Al-Milal wan Nihal. Kwa hivyo pana sampuli za ilhadi ni kama hizo, kupondoa maana ya sala na zaka na saumu na haji na janna na nar, kwa maana ambapo kwamba sio yalinukuliwa katika Qur'ani na sio yalinukuliwa katika Sunna. Ama ukapondoa ukatafsiri ukaeleza aya za Qur'ani kwa tafsiri ambayo kwamba sio, yakataa sharia kabisa. Ni sampuli za ilhad. Wa min almulahida, na miongoni mwa wenye kufanya ilhadi ni alismailiya walbatiniya walqaramita wa ghulatu shia, wa kulluhum mariquna lilislami muruqan dhahiran la shakka fihi. Na miongoni mwa wenye kufanya ilhad, wenye kupondoka na haki wakaingia katika ukafiri ni Ismailia na Batinia na Qaramita na wale waliokeuka mipaka katika Mashia. Wa kulluhum, na wote hawa al-Imam al-Haddad asema mariquna lilislami, ni wenye kutoka kushopoka katika Uislamu, muruqan dhahiran, mshopoko kutoka ama mtoko uliokuwa wa wazi, la shakka fihi, ama kwamba hauna shaka ndani yake. Wa aghlabu hadhihi alfiraq hina ajazu an tahrif alquran wa tabdilihi kama hurrifat الكتب السماوية السابقة بأيدي الأحبار والرهبان، فلم يستطيعوا أن يزيدوا فيه أو ينقصوا منه آية أو كلمة أو حرفا لضمان الله تعالى حفظه من ذلك بقوله إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، لجأوا إلى تأويله حسب أهوائهم. Tutaendelea hapo insha Allah taala katika kueleza maelezo hayo. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahmi waftah alaina bima'rifati alilmi wa zayyina akhlaqana bilhilmi wa akrimna bittaqwa wajma' lana baina khairai dunya wal akhirah kama tuhibbu wa tarda bi sirri asrar al-fatiha ila hadrati habibi tabibi sayyidi habibi sayyidina Muhammad al-Mustafa alf alf اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم لا تمنعنا عن العلم والعمل بمانع ولا تقطعنا عنهما بقاطع، وهب لنا يا وهاب علما وحكمة وللرزق يا رزاق وسع وجد لنا بالمطلوب والفرج مثل أيوب وبفرحة يعقوب حين زالت الأحزان. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.